Na mpenzi mtazamaji nguli wa channel ya The JoFa Media, ikiwa wewe ni mzima afya na uko vizuri kote ambako unaendelea kutufuatilia kupitia runinga kwako ya televisheni yako online YouTube, tukipatikana pia Facebook pamoja na Instagram. Mimi ni Banza Alain Taxis, na miongoni mwa mambo ambayo tutazungumzia leo ni kutokana kwa kutekwa kwa mwasi nguli aliyesumbua watu kunako pleni ya Ruzizi huko Uvira, Kivu Kusini Mashariki. Mwasi huyo alijulikana kwa jina la Kapapa ambaye aliweza kushikwa na jeshi la taifa FARDC maeneo hayo, na kwa muda huu ambao tunaendelea kupeperusha matangazo haya heko ndani ya mikono ya jeshi la taifa. Tulipopokea hizo fununu, basi TV ya kwako ilienda kukutana naye na Luvumbu Kibambala Miwenjuki ambaye ni mmoja wa viongozi wa milima ya juu, akiwa pia muhanga wa vitendo kama na hivyo. Nikikukumbusha kwamba na Luvumbu naye pia aliwahi kutekwa na mwasi nguli huyo kwa siku kadhaa na kutangaza eti amefariki. Tulipokutana naye na Luvumbu kupitia njia ya simu, basi tulianza kwa kumuuliza. Wengi walikuwa wanasema kwamba hizo habari za kumteka huyo ambaye ni Kapapa ni porojo tupu. Sijui na Luvumbu Kibambala una uhakikisho hupi kuhusiana na mkasa huu?
Tunahakikisha ya kwamba ni Kapapa mwenyewe mwenyewe, maana Kapapa tunamfahamu na wengi wamemfahamu. Hata yule ambaye anamfahamu akimwangalia tu kwenye picha atasema ni yeye, na tuna picha zake nyingi sana. Kwenye siku hizi za usoni alikuwa Mho Plateau, alikuwa anapatikana Kitoga, anapatikana Rubuga na akavuka akaja Burundi. Ni mtoto ambaye tunamzoea, mke wake yuko pale Burundi, ndo kwenye amejificha, lakini sasa hivi tunasema ya kwamba siku 40 zimemfikia, maana alifanya mambo mabaya sana, akaua watu na hakufanya mambo mazuri ambayo ya kupendeza watu, wana journalist.
Huenda mtazamaji wetu angetamani kujua Kapapa alikuwa anafanyia kazi wapi na alikuwa raia wa wapi na alikamatwa mazingira gani?
Bwana journalist, Kapapa ni raia wa Uvira. Zamani alikuwa naishi hapa Kalimabenge, akaanza uhalifu. Zamani kwanza walijiita ya kwamba wana movement ambayo ilikuwa inaitwa ISL. Wakaanza kufanya kama uzalendo hapo zamani, wakajiita kwamba wao wanapigania nchi, lakini haikukuwa ni hivyo, kwa sababu walikuja kugeuka wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba sisi tunapigania nchi yetu, tunapiganisha Rwanda, tunapiganisha adui ambaye alikuja kutuvamia. Sasa nyuma tulikuja kuona ya kwamba hapiganishi huyo Rwanda, hapiganishi adui yoyote, lakini anaanza kuiba, anaanza kutesa raia. Na ni hapo Kapapa walikuwa na makao makuu ilikuwa Kahanda. Walipofurushwa Kahanda wakaenda wakawa tu ni hapa na hapa, hapa na hapa, hawakukuwa na makao, maana kwenyewe wanalala leo, kesho wanatoka wanaenda, kesho wanatoka. Lakini nitahakikisha ya kwamba akaanza kuwa na urafiki moja kwa moja na watu wa Burundi ambao hatutawajua, ndio wakaanza kumuweka kule Burundi, na waliweka watu wengi, sio Kapapa tu, na waliweka hata huyu ambaye naye ameshashikwa, alikuwa akiitwa kwa jina la Mbulu, na yeye vile vile alishikwa, naye ni mhalifu mkubwa. Na hata Kishangala, bwana journalist, nakumbuka naye ya kwamba alishikwa, naye yuko gerezani huko Bukavu. Sasa huyu naye anashikwa. Nafikiri kuna baki Buhirwa na wale wengine wadogo wadogo ambao walikuwa wakiwatumikisha ndio wanabaki, lakini nawaza nao siku 40 zitafika. Lakini tuwaambie ya kwamba ni watoto wa Uvira, waende kujiripoti kwenye jeshi la serikali, waache mabaya. Tunajua PDDRC iko pale, waende kujiripoti ili kuomba msamaha kabla, lakini wasipokubali kujiripoti nao watashikwa na itakuwa haya kubwa, bwana journalist.
Na huenda mtazamaji wetu angefurahia kujua Kapapa alishikwa kwenye mazingira gani?
Kapapa alishikwa sasa hivi ilikuwa kwenye majira ya saa 8 majira ya Afrika ya Kati, Alipotaka kuvuka alikuwa anavaa nguo za kirahia kama rahia tu, kwa sababu alikuwa anafahamu ya kwamba watu wengi hawamjui sura na document ambazo anazitumia majina yake sio ndio KAPAPA, na alitaka tu kuvuka. Lakini unajua ya kwamba serikali ni serikali, muda ukiwadia wakijituma kabisa kufanya upelelezi ni lazima utashikwa. Kwa hiyo ameshikwa na upelelezi wa jeshi letu la taifa ambalo tutalipongeza na tutasema hongera sana kwa kanali ambaye aliyefanya ile. Tuseme ya kwamba huyu kijana alifanya tu mabaya, sio mtu mzuri, hakufanya mazuri na hakutufanyia mazuri, hapana. Mambo yote aliyoyafanya hata ni mabaya, kwa sababu tuna mengi ambayo tunaweza mzungumzia aliyoyafanya Plaine de la Ruzizi. Kama Plaine de la Ruzizi kukuwa na amani, wao ndo waanzilishi wa kidnapping, waanzilishi wa piaje yote ambayo ilifanyika, maovu yote Plaine de la Ruzizi, wao ndo waotere, wana journalist.
Na Luvumbu, sijui una neno gani kwa wale wote ambao wanaendelea kushikilia silaha kinyume na sheria na wanaendelea kujificha porini na kuendelea kuzorotesha usalama kunako milima ya juu na milima ya mifupi kwa mrazi, huko maeneo ya Ndolera, maeneo ya Sange na kwingineko.
Tunataka tuwaambie ya kwamba wale mabandia wote, huu ndo muda wa kujiripoti, maana huu ni muda wa wazalendo. Watoto wote wa Kongo wameshajitolea ili kupigania nchi yao, lakini wao wangali kwa kupora, wangali kwa kukidnapea watu, wangali sijui kwa kuenda wanaua watu, wanapewa franga kidogo, wanaenda wanaua wamama, wanaenda wanaua watu ndani ya manyumba. Waachane na ile, waachane na ile, waje kujiripoti kwenye jeshi la serikali. Muda ukingali watapewa msamaha na wanaishi maisha ya kawaida. Na yule ambaye atashupaza shingo, najua ya kwamba atavunjika vunjika ghafla na wala hatapata dawa, kwa sababu huu muda wazalendo watoto wa Kongo wameshasimama ili kupigania nchi yao, wameshajitolea kwa hali na mali kupigania nchi yao. Wewe ungali unacheza uende kukamata wa baba zetu, wa mama, wa nani, ng'ombe zetu, kisha wewe upeleke. Kwa hakika na hakikisha ya kwamba watasakwa muda si mrefu, watasakwa hadi hakutasalia juu ya lingine. Lakini niwaambie ya kwamba muda ukingali, tunajua wazalendo sehemu walipo, tunajua Haut Plateau mna wazalendo, mna vijana wazalendo, tunajua ya kwamba tuna wamajimaji ambao ni wazalendo, tunajua ya kwamba tuna wabiloze vishambuke wazalendo, wale wanalinda rahia na mali yao, na sehemu walipo kuna amani ya kutosha. Lakini hawa wa Plaine de la Ruzizi, hawa wa Plaine de la Ruzizi tunawapa dakika ya mwisho, tunawapa onyo ya mwisho ya kwamba wajiripoti muda ukingali. Wasipojiripoti watajionea wenyewe kwenye mwili zao, bwana journalist. Sasa hivi Gapa panapatikana kwenye jeshi la taifa Kamnambo. Nawaza hapo ndo atachukua hii usiku mmoja, lakini najua ya kwamba itakuwa haraka haraka kumchukua kwa sababu ni mhalifu mkubwa sana. Hata Kinshasa tumeshaambia, hata Bukavu viongozi wote wameshajua ya kwamba mhalifu mkubwa amekamatwa, bwana journalist.
Naam, na Luvumbu Kibambala, tunakushukuru sana kwa ukamilisho wako. Huenda una neno lipi la mwisho kwa raia ambao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanyanyasika, ikiwemo wewe pia kwanza kibinafsi?
Bwana journalist, nitasema ya kwamba hata hivi yapata tu wiki moja alikuwa amemkamata Andre Zigo ambaye alikuwa ni mtumishi wa OCC Kamanyola, akamshika wakampeleka porini. Na wasa tulisema sana, tukamwambia ya kwamba KAPAPA, usipomwachilia Nzigo utapata cha mtema kuni. Walikula hela $21,000. Ni huu bado ni muda, zile hela angali nazo. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kumfinya aonyeshe zile hela kwanza. Cha pili, aonyeshe, aseme vizuri vizuri anatumika na nani, zile maantene zake zote anatumika nazo aziseme, na asipozisema, bwana journalist, ameua watu wengi, ni lazima na yeye. Kwa nini yeye asife? Yeye ana maana gani? Aseme kwanza waliokuwa wanakolabore nao, waliokuwa wakimtuma, na arudishe zile hela, maana zingali $21,000 kwenye wiki mbili ameshazimaliza. Kwa hiyo ni lazima zile pesa zionekane. Hiyo nitaambia wa ndugu wasikilizaji wote, niwaambia ya kwamba Huyu jamaa ameshikwa ni mhalifu mkubwa, lakini bado ana hela ambazo amepewa hapa usoni, kwani hizo hela zirudi.
Naam, huenda neno moja kwa serikali ya DRC hususani kwa jitihada ambazo jeshi la taifa FARDC ilienda kutekeleza kwa kumkamata huyo ambaye ni muasi KAPAPA maeneo hayo. Lipi neno kwa serikali ya DRC?
Tunapongeza sana jeshi letu la FARDC, tunapongeza ofisi ya ujasusi ya kwamba imefanya kazi. Ni kukamata adui baada ya mwingine, na wote lazima wataingia ndani, na hatuwezi kukosa vile vile kutoa shukrani za dhati kwa raia ambao wana moyo mwema, ambao walijipa moyo wa kuonyesha kwamba huyu ndiye mhalifu na akashikwa. Kwa hiyo hizo ni shukrani zetu za dhati na za kuwashukuru wale walijitolea kwa ile kazi. Hiyo ndo uzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anaipenda nchi yake na ni lazima aonyeshe adui popote anapoingia, kwa sababu ilikuwa ishakuwa ni mazoea, wanatoka Burundi wanakuja kufanya magave Kongo, kisha wanarudi, zile hela wanaenda zikula Bujumbura, zitakapoisha wanavuka tena. Ndio ilikuwa ndio system yao. Kwa hiyo tunaambia wale wengine majambazi wote wenyewe wako Burundi ya kwamba mpaka yote tutaifunga vizuri vizuri, na yule ambaye atashikwa atakula kwake. Bwana journalist.
Naam, shukrani sana na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki notable ya Wema Shuba kwa kwenda kujibu maswali yetu na kwa kutupatia ukamilisho zaidi.
Asante sana bwana journalist, nakushukuru pia.
Na mpenzi mtazamaji wa channel ya JoFa Media, halikuwa ni na Luvumbu notable wa kijiji cha Wema Shubao milima ya juu ambaye tulienda kuhojiana naye kutokana na mkasa ya kumshika muasi nguli ambaye ni KAPAPA. Kama gisi ulienda kusikia, aliangamiza watu, kupora watu na hivyo hivyo kuwapeleka porini kwa siku kadhaa, ila kwa sasa heko kwenye mikono ya jeshi ya taifa FARDC maeneo ya Kabunambo. Kabunambo ni muplene ya Ruzizi ngambo za Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kujua tu kwamba ulikuwa nami Banza Alain Tarsis, huku nikikwambia uende kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ni The JoFa Media. Halamsiki.